Je, umewahi kujiuliza ni nini kinatokea wakati nuru inapokutana na giza? Wakati imani inasimama mbele ya mashaka? Wakati ukweli wa Mungu unapingana na hila za dunia? Usiku huu tunamfuata Nabii Elisha, mtu wa Mungu aliyechaguliwa kuchukua fuvu la utumishi wa Eliya. Lakini ni rahisi kweli kufanya yaliyo mema kati ya watu waliopotoka, wanaotawaliwa na mawimbi ya uovu unaotaka kuingia na kuzima mwali wetu wa tumaini? Ebu tukasimame pamoja na Elisha, tukisikiliza sauti ya Mungu ikitembea juu ya bahari ya shida, tukiwa macho kwa ushindi wa nuru juu ya giza. Ulipoanza wito wa Elisha, alikuwa mtu wa kawaida, mkulima tu huko Abel Mehola, akilima shamba kwa jasho la uso wake, mikono yake ikiwa imechoka na udongo, lakini moyo wake ulikuwa tayari kusikia sauti ya juu zaidi. Ghafla, Eliya, nabii aliyechomwa na umeme wa mbinguni, alipita karibu naye na kutupa vazi lake juu ya Elisha. Je, haya yalikuwa mapenzi ya bahati nasibu au ulikuwa ni mkono wa Mungu ukitumika, ukionyesha kwamba hakuna aliye mdogo mbele ya mwito wa kweli? Elisha hakusita, aliwacha plau, akachinja mafahali wake, akatoa kuni za plau na kuwasha moto. Hapa mwanzoni tunauona moto wa imani ukizaliwa, moto utakaomulika njia za kiza. Elisha alimtumikia Eliya, akawa mwanafunzi wake wa karibu, huku akiwa makini kwa kila neno, kila ishara, kila ombi la nabii huyo wa kale. Lakini uovu ulikuwa ukimvizia kwa kila kona. Baali alikuwa bado akiabudiwa, Mfalme Ahabu akitawala kwa mkono wa chuma, na watu wa Israel walitangatanga katikati ya miungu miwili. Mungu alikuwa akinena wazi kupitia Eliya, na sasa wakati ulikuwa umefika wa vazi la nabii kuhamia mabegani mwa mtumishi wake mnyenyekevu. Siku ile ya ajabu ilipowadia, Eliya akijua saa yake imefika, alitembea pamoja na Elisha kutoka Gilgali. Je, unahisi hofu ilivyokuwa ikimwongozesha Elisha? Kwa sababu aliuliza mara tatu aruhusiwe kukaa pembeni, lakini Elisha alikataa kuacha upande wa Eliya. Na hapa, kama Bwana yu hai, sitakuacha. Elisha alirudia na kurudia, akijua kwamba nuru haiachi giza lichukue chochote kwa urahisi. Walivuka kuvuka mto Yordani kwa muujiza wa upanga wa Eliya. Vazi likagawanya maji, wakashuka bonde la siri na kuendelea mbele. Walipofika upande wa pili, Eliya akamuuliza, "Unataka nini kabla sijachukuliwa kwako?" Elisha hakusita. Aliomba sehemu mbili za roho ya Eliya, akiutafuta upako wa juu, akiomba mzigo wa utakatifu uliolala juu ya milima ya zamani. Giza lilinyemelea, upepo ulia, na ghafla gari la moto na farasi wa moto vikawatenganisha. Eliya akapanda mbinguni kwa upepo, na Elisha akalia, "Baba yangu, baba yangu!" Pigo la huzuni, lakini mlango wa neema ulikuwa umefunguliwa. Vazi la Eliya likashuka na Elisha akalivaa kama ngao mpya mbele ya mawimbi ya majaribu ya Israeli. Hapo sasa viziwi vilifunguka, walemavu wakasawazishwa, maji machafu ya Yeriko yakatakaswa. Je, si ajabu kwamba moto huu wa nabii uliendelea kuunguza mabaya? Lakini giza halikucheza mbali. Watoto wa mji wa Betheli, ikiwa ni mtandao wa kejeli za uovu usio na haya, walimdhihaki Elisha wakisema, "Panda juu wewe kipara." Kicheko kikubwa, lakini dhihaka huzaa majuto, kwani nyakati nyingine dhambi hujivisha sura ya utani. Kwa sauti ya mamlaka, Elisha akawaita mbwa mwitu wa msituni. Dubu wawili wakajitokeza na kuwaua wale vijana 42. Ni maonyo yangu kwamba utani na uovu wa dunia huleta maangamizi yasiyotarajiwa. Sauti ya Elisha ilisimama mbele ya wafalme. Israeli ikashambuliwa na Moabu, maji yakakosekana, jeshi likawa na kiu, usuda za mfalme wa Israeli na Yuda zikachanganyika na hofu. Elisha alimuita Bwana. Alisema, "Chimbueni mashimo mabondeni," ingawa mvua haikuonekana. Kulikuwa na ukimya mzito, nafsi zao zikiomboleza, giza likikodolea macho. Lakini Bwana alileta mvua kutoka mashariki, vijiwa vikajaa maji na askari wa Moabu wakadhani damu imemwagika. Ukuuku wa roho mbaya ukawapofusha. Walishikwa na hofu, wakakimbia na Israeli akashinda. Je, Huwa tunakosa kuona mvua ya neema inapoteremka na kuitafsiri kuwa ni hasara ya nguvu zetu. Miaka ilipita. Wanawake walilia milangoni pa Elisha. Mmoja akapiga magoti akasema, waume zetu wamekufa na deni limetuandama, watoto wangu wanachukuliwa kuwa watumwa. Wakati mwingine dunia huingiza uovu kwenye nyumba zetu, magereza ya madeni na uchungu yakitufungia. Lakini Elisha akamwambia, nenda ukakusanye vyombo vingi kutoka kwa jirani zako, usiombe vichache. Kisha mchupa mdogo wa mafuta ukageuka kuwa chemchemi isiyokauka. Vyombo vikajaa mpaka jalala la nyumba likawa sanduku la hazina. Je, Mungu hutupa msaada mara moja au huchelewa hadi tumeyakata tamaa? Wale wenye imani wanajua vyombo vyetu vitajaa tusipofunga milango ya matumaini.
Pamoja na huyo mwanamke wa Shunemu, Elisha alipata nyumba ya mapumziko, chakula na wasaa, lakini hakurudi mikono mitupu. Mwanamke huyo aliyekuwa tasa akapewa mtoto wa kiume. Mara nyingine baraka huja pale tunapotoa chochote kidogo tulichobaki nacho. Lakini giza halikunyamazia mbali. Mtoto mgonjwa akafaa akikumbatia magoti ya mama yake na dunia nzima ikatandwa na kivuli kizito. Lakini Elisha akiwa na machozi na upweke alipanda chumba cha juu, akamlaza mtoto kitandani kwake, akatafuta uhai wa Mungu, akalalia mtoto, akampumzia pumzi ya kiroho safi na uhai ukarudi. Mara hizi bongela la Mungu lilisababisha giza liogope na kurudi nyuma.
Katika miji mingine, kifo kilitishiwa na sumu ya chakula. Wanafunzi wa manabii walitaka kula sufuria ya mlo, wakapiga kelele, kuna mauti ndani ya sufuria. Elisha akatupa unga ndani, chakula kikawa salama. Mara nyingine sumu ya dunia inaingia bila kutambua, lakini Mungu anaweza kugeuza talanta ndogo kuwa wokovu wetu wa maisha.
Njaa ikawa kali na watu wakawa wanakula kidogo mno. Mwanaume mmoja alipoleta mikate 20 na masuke machache ya nafaka, Elisha alisema itoshe watu 100. Mashaka yakatanda, lakini mkate huo mdogo uligawanywa. Wote wakala, wakashiba na bado zilibaki. Hapa huruma hukutana na tumaini, na kile kidogo tulichojitoa huwa kingi katika mikono ya Mungu.
Lakini mabaya hayakulala. Aram, adui kapewa na kiburi chake, akampanga vita dhidi ya Israeli. Mara nyingi giza hujifanya mjanja, likifanya mipango gizani. Elisha akapata maono ya siri ya majeshi ya adui, akaonya mfalme wa Israeli mara nyingi. Lakini adui alipomvizia Elisha mwenyewe katika Dothani, wakazunguka mji kwa askari na farasi. Mtumishi wa Elisha aliona majeshi ya giza, akatetemeka. Elisha akasema kwa upole wenye nguvu, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Akamuomba Bwana afungue macho ya kijana, na hapo kijana akaona milima imejaa farasi na magari ya moto. Je, unaiona ile mioto ya Mungu hata unapofunikwa na kivuli cha uovu?
Elisha akawaombea adui wapigwe na upofu. Akaenda akawaongoza kama watoto, akawapeleka Samaria. Macho yao yalipofunguliwa, walipata rehema badala ya upanga. Walilishwa na kurudishwa kwao. Hapa rehema ya Mungu inapambana na kisasi cha kibinadamu. Mwanga unashinda tena giza. Katika Samaria, njaa ilirudi mara nyingine na watu wakawa wanakula watoto wao, sio kwa sababu walitaka, bali kwa sababu ulimwengu ulikuwa mkatili na uovu ulikuwa umewazunguka. Lakini nabii wa nuru hakunyamaza. Elisha akatabiri, kesho kutakuwapo na chakula tele malangoni pa Samaria. Siku iliyofuata, jeshi la Aram likakimbia likiwa limeogopa, vikapu vya vyakula vikaachwa nyuma, na watu wa Samaria wakala kwa furaha ambayo hawakuisubiri.
Lakini uovu hakukubali kushindwa. Gehazi, mtumishi wa Elisha, akachagua njia za giza na tamaa ya dunia. Baada ya Naamani, jemadari wa Aram, kuponywa na ukoma kwa kuoga mara 7 katika mto Yordani, Gehazi akafuata nyuma ya Naamani kwa udanganyifu. Akidanganya kwa niaba ya bwana wake, akaomba zawadi. Mwenendo wa dhambi wa Gehazi ukawa uzito.
Ukoma wa Naamani ukahamia mwilini mwake na uzao wake. Je, si kweli kwamba uchoyo na uongo hutumika kama madimbu ya sumu yanayorudia vizazi?
Miujiza ya Elisha ilikuwa mkopo wa shoka ulipoanguka mtoni, Elisha akatupa kipande cha mti na shoka likatiririka juu. Bahari ikaanza kusikia, shoka likapaa kutoka majini. Nani anaweza kuzuilia mkono wa Mungu akiamua kuinua waliosambaratika? Ugonjwa ulipokuja Israeli, hata baada ya Elisha kuwa mzee na dhaifu, bado kinga ya kiroho haikuondoka. Alilazwa kitandani, maumivu yakimpata kutoka kila upande, lakini hata pale alimtia moyo Mfalme Joashi akisema, "Piga mishale kuelekea mashariki." Mishale hiyo ilikuwa mfano wa ushindi wa Mungu juu ya adui. Mara hii Mungu aliweka mstari wa ushindi katikati ya ustawi wa uovu.
Wakati wa mwisho wa Elisha ulipofika, nabii akafa, lakini hata baada ya kufa, wafu walihubiri ushindi wa mwanga. Kile tulichofikiri ni mwisho, kaburi, kilikuwa mwanzo mpya. Jeshi lilipofika wazi na kumtupa maiti katika kaburi la Elisha, mtu huyo aligusa mifupa ya nabii na akafufuka. Hata giza la kifo, la kaburi, haliwezi kumla mwaliko wa upendo wa Mungu ulio hai.
Na sasa, je, huoni? Tunaposimama kwenye mkondo wa historia hii, tunashuhudia mlango wa nuru uliofunguliwa kwa waaminio. Tunasikia milio ya majeshi ya giza yanajaribu kuzima tumaini, lakini moto wa Elisha unaendelea kuwaka. Katika kila jaribu, katika kila machozi, hata katika upweke unaokuzonga usiku huu, sauti ya Elisha inasikika: Usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hakuna giza litakaloshinda mwanga wa imani, hakuna uovu unaweza kushinda neema. Je, utaamua leo kulinda moto huo au utairuhusu nguvu ya bahati mbaya, majivuno, tamaa na uongo kuchukua kutoka moyoni mwako? Moto wa Elisha upo tayari kuwashwa tena ndani yako kila usiku hadi alfajiri.